Mezani mwetu tupo na taarifa ambayo kiukweli tunaweza kusema inashangaza, kustaajabisha na kuogopesha kabisa. Hii ni baada ya kutokea kitu ambacho kimekuwa au kuonekana sio kitu au jambo la kawaida. Na hii ni baada ya wanajeshi na askari polisi kuvamia bunge na silaha aina mbalimbali za moto wakitaka sheria fulani kupitishwa kwa lazima. Kiukweli mtazamaji wangu, hili limekuwa ni jambo lililoshangaza watu wengi, nchi nyingi na kushangaza pia ulimwengu kwa ujumla. Sasa kabla sijakupa habari kamili, nitumie nafasi hii kukukumbusha kusubscribe ili habari zetu zisiwe zinakupita. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo basi habari zetu zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Habari kamili juu ya taarifa hiyo iliyoshangaza wengi inadaiwa kwamba wanajeshi na maafisa wa polisi nchini El Salvador wamevamia bunge wakiwa na silaha za moto. Wanajeshi hao waliingia bungeni ghafla bila taarifa, ikiwa wazi ni uvamizi wa kimabavu. Imedaiwa walivamia bunge lao hilo wakitaka kuidhinishiwa kwa mkopo wa dola milioni 109 ili kuwanunulia vifaa vya kukabiliana na uhalifu. Vyanzo vikuu vya habari vya nchini humo El Salvador vinadai kuwa maamuzi hayo ya jeshi kuingia bungeni kimabavu yamechukuliwa baada ya jeshi hilo kuona mkopo huo wa kununua vifaa vya kukabiliana na uhalifu unasuasua kupitishwa. Huku nchi hiyo ya El Salvador ikidaiwa kuwa na viwango vya juu vya mauaji duniani. Mtazamaji wangu, hii ni habari ambayo kiukweli imewashangaza wengi na mimi nikaona nikuletee na wewe. Wewe una lipi la kusema juu ya maamuzi haya ya jeshi hilo? Je, upande wako unaona ni sahihi au sio sahihi? Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Mimi naitwa Ines Kasese wa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.